Tumsifu Yesu Kristo. Nimwamshe mmoja mmoja katika kujitambulisha. Nikianza na padre kule akijitambulisha, muweze kuwafahamu akina nani ambao wamejumuika nasi katika ibada hii. Karibu padre.
Kristo. Mimi naitwa Gerald Kamina. Gerald Kamina ni padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na hudumu katika parokia ya Mtakatifu Padre Pio Tabata Kisiwani. Kwa hapo karibu. Basi nimekuja kumsindikiza na kumwombea mwalimu wangu tangu komunyo ya kwanza mpaka kipaimara na dini shule ya msingi. Kwa hiyo nazidi kumwombea, lakini napenda kuwatia moyo wanafamilia, mama, watoto na ndugu. Mungu azidi kuwatia moyo, kuwapa imani kuu katika kupokea msiba huu. Raha milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante padre kwa utambulisho wako. Na tumwamshe mhubiri wetu ambaye ametukumbusha kwamba kama tunampenda lazima tumtumikie.
Sifu Yesu Kristo. Naitwa Father Abraham Msomfe, natokea parokia ya Mtakatifu Clara Mongo Mandege. Nami nimekuja kusali kwa ajili ya ndugu yetu huyu. Yeye ni katekista katika dekania yetu ya Segerea, na mimi ni mlezi wa makatekista katika dekania hiyo. Kwa hiyo nimekuja na mkatekista wetu kwa ajili ya kumwombea mwenzetu, na tunamtakia Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amhakikishe kwenye uzima wa milele. Pia baba dekano anawapa pole sana, penda awepo leo hii, akisema majukumu mbalimbali, nanyi awaombeeni, anamwombea marehemu apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani.
Hebu basi nimwamshe jirani yetu, bila shaka mnamfahamu. Karibu jirani, jitambulishe.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naitwa Padre Lawrence Lelo, ni padre wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nafanya utume katika parokia ya Mtakatifu Tadeo Mtume Stakishari, lakini pia ni katibu wa dekania ya Segerea. Nyinyi sisi kwenu ni watoto wenu, sisi ni wanakipawa, bado tunajiita wanakipawa kwa sababu tumetoka kwenu. Kwa hiyo tunawakimbilia katika msiba huu kuendelea kuwapa pole padri, makatekista, viongozi wa parokia hii na wote mliofika hapa, lakini hasa kwa wanafamilia, mama pamoja na watoto na wote ndugu jamaa na marafiki, poleni sana kwa msiba huu. Basi kikubwa zaidi ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Umati huu wa watu unaonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa watu, ni ushuhuda tosha pia kwetu sisi tuweze kuishi maisha ya kumtumainia na kumcha Mungu, ili basi tuendelee kuwa washuhuda wazuri wa Kristo, na basi siku moja tuweze kufika huko mbinguni. Raha ya milele umpe ee Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Asante.
Na sasa nikaribishe padre ndugu ambaye ni mwanashirika wa aliyekuwa paroko, aliyekuwa muasisi wakati kikiwa kigango hiki, aliitwa Padre Lombardo. Sio yeye, Padre Lombardo bado yuko hai. Watu walikuwa wamedhani ameondoka, hajaondoka, yuko hai. Na huyo amekuja basi kwa kuwa wao ndio waliosaidia hadi tukaanzishwa kigango.
Kila mara ya mwisho amekuja kunitembelea pale walipokuwa na mkutano wa katekista, na nadhani wiki iliyopita au sijui, kuja kunitembelea kanisani, tukacheka kidogo. Asanteni. Basi wapendwa, mimi niwaachie jambo moja tu la maana sana. Usisahau unavyoishi leo ndivyo utakavyokufa kesho. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Padre.